Wengine wanakuambia jitolee, tutakuwa tunakupa posho fulani ambao ulistahili kulipwa labda lese mshahara wako ni milioni 1, labda wana tutakupa posho 300,000.
Posho Eh, eh, hapo
Wakati huo wanakuwa wanakufanyia, wanakuangalia
utendaji kazi wako.
kwamba huyu ndio anajitolea, je, tutaweza kwenda naye kwenye safari yetu?
Eh,
Unaelewa eh? Lakini sasa kujitolea nako pia kuwe na ukomo kwamba wewe utajitolea kwa muda fulani.
mm, fulani. Baada ya
Tukiona hapo kujitolea kumeshindikana kwetu sisi, tutaangalia namna nyingine.
ya kusaidia. Eh, eh,
Unaelewa eh? Na ndio maana watu wengi wana complain sana kumwambia njoo ujitolee.
mm,
Sasa jitolee, alafu what next itakuwaje baada ya kujitolea?
mimi eh, eh,
Ndio maana Gen Z wanakuambia kujitolea, mimi nitolee, lakini nipeleke sehemu fulani, uniambie niwe mkuu wa mkoa, niwe mkuu wa wilaya, nitajitolea kwa mara moja, kwamba anajua akiwa kwenye hiyo nafasi kuna mambo mengi atayafanya mule na maisha yatafanyaje, maisha yataendelea.
eh, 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 ah, yataendelea.
Kwa hiyo kujitolea sio kitu kibaya by the way, lakini ikiwe na ukomo wake.
Eh, eh, eh. Na uko kile hiyo tafasiri unaizungumza wewe ni tafasiri ambayo kwa majenzi sasa hivi, Gen Z kizazi tulicho nacho sasa hizi, kila mtu ana aina yake ya kuitafasiri.
Ni sahihi, ni sahihi.
Anasema hebu watu nikaende zangu nikae nyumbani nisubiri siku nafasi zikitoka tapita mle na mimi ndo nikaombe, kuliko kwenda kupoteza muda kwenye sehemu ambayo kwanza maslahi kidogo, alafu mimi nawaza vitu vikubwa. Unajua Gen Z tu wanawaza vitu vikubwa sana.
Yaani akiajiriwa ajenge nyumba sio hiyo, awe na gari kali, aoe mke mzuri, awe na biashara kubwa, unaelewa?
Si umeona hiyo kitu yani kubwa, umeona hicho ni mchakato.
Kumbe kila kitu ni process. Ni kama binadamu alivyoumbwa, it's a process.
Gen Z tu, yani asilimia kubwa vijana wanawaza hivi. Yani unazungumza ndio vijana wanaoliwaza sasa hizi kwamba mtu akisema maliza labda amemaliza chuo akiajiriwa mwezi wa kwanza wa pili au anamiliki nyumba nzuri, sijui magari, ana mali kifupi.
Anahesabu kubwa, Ya kilimo pengine akamwona ana gari zuri, ana nyumba nzuri, ana biashara zake, anachukulia ile hali kwamba ilitokea within a short minute, yani kwa muda mfupi kwamba swala hilo lilitokea tu, lakini kumbe ilikuwa ni process, alianza taratibu.
Mm. Mm. Muda mfupi tu. Eh, eh,
Lakini wako pia ambao wana bahati. Familia ambayo tunatoka mimi na wewe ni tofauti, kila mmoja ana watu wake ambao pengine wanaweza kumsupport na nini.
kabisa. Wanamsupport.
Kwa mtu mwingine anaweza kwamba umepata kazi, ndio nimeajiriwa.
Mm.
Sasa kama umeajiriwa, sisi kama wanafamilia hatuwezi kubali ukae nyumba ya kupanga, si ndio?
Eh, eh,
Eh? Watafanya watachanga, pengine au sio kuchanga, mtu mmoja anaweza kutoa nyumba shilingi ngapi kadhaa, anakupa hela, alafu wewe utakuwa unamlipa kidogo kidogo.
eh. Anakupa hela na eh.
Sasa kwa watu wengine ambao wanatoka chuo wanaona ah, kumbe hii kazi ukisoma ukimaliza tu, kumbe hujui mwenzako alipitia wapi.
Chap tu napata nanilii. Struggle sana mpaka kufika katika
Na hiyo ukizungumzia pia kwenye swala la kujitolea na kukaa nyumbani ni vitu viwili tofauti, lakini kwa mimi the best kujitolea.
eh. Mm. Kwa hiyo ni kipi bora, kukaa nyumbani kwako wewe? Eh.